Amekuwa ni mtu wa kuahidi sana, wanazungumza hivyo, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye katika ahadi ambazo amezitoa hazipo katika ufanikishaji sana. Mheshimiwa Rais mwenyewe amezungumza na kusema kwamba anahitaji wakati, anahitaji muda ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa upande wako wewe unaona nini kutoka kwa Mheshimiwa Rais? Wewe ulikuwa kama mtu wa pili pale kusaini na ni kama bodaboda hivi, kazi zinaendelea na mambo kama haya. Unaona nini kwa Mheshimiwa Rais William Ruto?
Mimi kulingana na mimi vile naona Mheshimiwa William Ruto anafanya kazi, nakubaliana na yeye hata kwa hizi ahadi zote amepeana.
Ndio. Mhm.
Even in the Bible tuko na kuna maahadi mingi.
Mm. Mm.
Obey your parents for your days to be added.
Mm.
There, kuna hizo maahadi hata kwa Biblia.
Mm.
Na Mheshimiwa Rais mwenyewe juzi amesema ya kwamba saa zingine tunaweza peana maahadi not knowing they might take times.
Mm.
Kwa kusema ukweli, wakati tulikuwa tuna kampeni, Mheshimiwa Rais alisema atarudisha bei ya unga chini. Mheshimiwa Rais alisema atarudisha bei ya mbolea chini. Mheshimiwa Rais alisema ya kwamba bei ya watu wa bodaboda atatuangalia sisi. Hii ni serikali yetu. Mheshimiwa Rais alisema walimu watakuwa. Kwa kusema ukweli, wakati tulikuwa tunachukua hii uongozi, Mheshimiwa Rais alikuwa anaingia, maize meal was sold at 230 shillings. Today as we speak, unga ni 139 shillings. Is that an achievement? It is. Right now, the fertilizer is 2,500 without subsidy. So that's an achievement. Sasa watu wakisema eti anapeana hii ahadi na hatimizi, Rome was not built on a single day. Rome was a big city in the Bible, but it was not built on a single day. It took days, months, years. But it's a good city. So there is no gain without pain.
Yeah, sure.
Sure.
Sure. Nakupa hongera pia katika hilo. Lakini vile vile bodaboda wenzako.